Meli zake za kivita huko Mashariki ya Kati, kwa maana ya Irani huko, na mpaka sasa hivi tunazungumza hatujashuhudia mashambulizi makubwa ambayo yamefanyika. Tunasikia tu kwamba Marekani amedungua drone, tunasikia amefanya hiki na hiki, na pia baadaye tukasikiliza kuhusu mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea yakisimamiwa baadhi na mataifa huko, na ukiangalia msimamo wa Irani ni kwamba wao wamesema njoeni kwenye meza ya mazungumzo, lakini topic ya kuhusu kusitisha mpango wa nyuklia usiwepo, na Marekani bado pia naye amekuwa akizungumza ya kwake. Hili saga hasa tunavyoliona litaishaje hasa?
Kilichopo ni kwamba Marekani amesogeza ile USS Abraham Lincoln Mashariki ya Kati na anajiandaa kwa chochote ambacho kinaweza ikatokea katika ukanda ule. Mazungumzo hayo yamefanya Muscat kule Oman,
Sawa.
ambapo waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na watu wake na ujumbe wake walisafiri mpaka kule na mazungumzo yalifanyika. Marekani ana demands kadhaa ambazo hizo demands za Marekani maanake ni demands za Israel. Cha kwanza, wanataka waache urutubishaji wa uranium, wasiwe na makombora ya masafa marefu, kombora la mbali zaidi iwe kilomita 300, na waache kufadhili vikosi ama vikundi vya kigaidi.
Yeah.
Ndio vitu ambavyo wao wanakihitaji, lakini pia uranium ile isafirishwe, isiwepo pale, lakini pia wasizalishe kabisa silaha za nuclear. Hizo ndo demands. Demands ambazo zimekataliwa na Iran kwamba wao inapokuja swala la nuclear haiwezekani, swala la urutubishaji haiwezekani, ila wanachoweza kukubaliana ni kwamba silaha zao hazitoleta madhara kwa mataifa mengine. Hicho ndicho ambacho wanaweza kukubaliana, lakini kuna mvutano mkubwa sana hata katika yale majadiliano, kwa sababu Marekani walitaka kamanda wao wa Central Command, kamanda awepo katika kile kikao, lakini Iran wakawakatalia, wakawaambia ni civilian diplomacy, kwamba tunazungumza kama wananchi au raia.
Okay.
Kama mnahitaji viongozi wa kijeshi wawepo, basi tuwe mazungumzo ya kijeshi.
Ya kijeshi.
Kwa hiyo the issue sio Marekani, the issue pale ni Israel, kwa sababu kuna issue ya nani awe super power pale Mashariki ya Kati, ndio kitu ambacho kilichopo pale.
Oh.
Sasa Iran yuko very militarized, yuko vizuri sana kijeshi. Kwa hiyo yule ni threat kwa Israel, ni threat kwa ukuaji wa Israel.
Okay.
Kwa anachojaribu kifanya ni kwamba tumpoteze nguvu Iran, alafu Israel awe super power pale Mashariki ya Kati. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Mwajemi pia anafahamu kilichotokea, na ndio maana hata Saudi Arabia ame step back baada ya kugundua kwamba kumbe mpango ni Israel awe super power.
Okay.
Wakati Saudi alikuwa na mpango wa 2030 awe super power, kumbe kuna mpango wa Israel awe super power. Kwa ndo maana Saudi waka hold back na wenyewe wakawa wamesimama upande wa Iran.
Okay. Right.
Kwa hiyo hicho ndio kilichopo pale na kinachoendelea. Sasa vita kutokea ama kutotokea ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu Iran ana target zake kupiga bases za Marekani ambazo ziko kule, lakini bado ana kombora ambayo ilifanyia majaribio mpaka Urusi akampa go ahead ya kutumia anga lake. Maanake ni kwamba yuko vizuri sana kivita, na ndo maana anakuja hadharani kamanda general wa IRGC Mohamed Pakpour anasema mimi nalala naota, yani kila siku nalala naota nipigane na Marekani, yani nalala nikiamka ndoto yangu ni mimi ni kupigana na Marekani, hiyo ndo ndoto yangu.
Okay.
Huyo ni kamanda wa IRGC wa Iran. Maanake ni kwamba hawa watu wanaitaka sana hiyo vita kwa sababu wanataka kukata ule mzizi wa fitna dhidi ya Israel, kwa sababu wanaamini kwamba Israel ameonea mataifa mengi ya Waarabu pale kwa muda mrefu sana.
Fitna. Okay. Kwa muda mrefu. Kuna scenario ambayo inazungumzwa ni kwamba Marekani inaihofia madhara ambayo itafanya Iran endapo akianza kuishambulia hasa. Madhara haya ambayo yanahofiwa hasa ni yapi hasa, na uwezo wa Irani hasa, kwa nini kuna hiyo kitu?
Si nuclear. Iran ana nuclear. Maana lazima ataitumia. Kwa lazima wapambane kumdenuclearize, kwa sababu akiwa na nuclear, mataifa yale yakiwa na nuclear, maana ni mtu ambaye yule haofii chochote. Wakati wanamuua General Qasem Soleimani, waliamini kwamba Marekani aliamini amemaliza kila kitu. Lakini wale ni watu ama ni taifa ambalo mfumo wake wa ulinzi uko tofauti sana. Umeona juzi kati amemrusha Shahidi drone ambayo ameitengeneza kwa dola thamani kama dola 2000 3000. Marekani kaitungua ile drone, lakini yeye kifaa alichotumia kuitungua kulipuka nayo ni zaidi ya dola 200,000. Hebu vuta picha. Mwenzako ana Shahidi drone zaidi ya 160,000.
Yeah.
Karusha moja ambayo umeitungua thamani yake ni dola 2000 3000. Wewe umetumia kuitungua kwa kifaa cha zaidi ya dola 200,000 300,000. Kwa hiyo umeteketeza dola 300,000, mwenzako ateketeza dola 2,000. Utofauti wa dola 288,000. Sasa huoni kwamba ukipigana huyo mtu anakuingiza katika hasara kubwa sana.
Hasara kubwa sana.
Kwa hiyo that's the issue ambayo inaendelea hapa na itasumbua sana. Unless Israel aamue mwenyewe kushambulia na kitu ambacho hawezi kukifanya.
Kwa sababu ya hatua ambayo Marekani.
Hawezi kukifanya kwa sababu yule anapiga ile teknolojia ya Iron Dome, mabomu ya Iran yalipita.
Kweli.
Yeah.
Hakuna defense ambayo inaweza kufanyika pale.
Kaka ni ngumu.
Kuna wachambuzi ukiwasikiliza na baadhi ya watu wengine hasa wanaichukulia hii ni kama vita ya kidini. Wamekuwa wakisema kwamba Iran kwa sababu ni taifa ambalo linaongozwa kwa misingi ya Kiislamu na ili kuizofisha ile misingi, taifa ambalo limebaki na ile limesimamia ile misingi yenyewe ni Iran, tofauti tena na Saudi Arabia. Baadhi ya watu wengine walikuwa wakisema kwamba kwa sababu ukiangalia baadhi ya vitu ambavyo Saudi ilikuwa hivi sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii kina Cardi B wanaenda wanafanya show, michezo sasa hivi ameruhusu na baadhi ya vitu vingine kama hivyo. Farhan, unauona na wewe mlengo katika hii vita, kwa maana namna chokonozi zinazoendelea ni msingi wa kidini?
Sasa unajua kuna kitu ambacho wengi wanakichanganya. Watu wengi ikitajwa Israel wanahisi ni Ukristo. Lakini Myahudi sio Mkristo. Jews sio Wakristo. Watu wengi wakihitaja Israel wanainasibisha na Ukristo, sio Ukatoliki sijui nini, lakini Myahudi sio Mkristo.
Kristo.
Umeelewa vizuri? Watu wengi wanapohitaja Iran, Iran ni Waislamu, lakini mfumo wao ni tofauti sana. Iran ni Washia.
Shia.
Ndio maana wenyewe wanaita Iran taifa la Imamu Hussein, ama wale ni wajukuu wa Imam Mahdi, kiongozi wa 12 wa taifa lile, wa Waajemi wale, Shia wale, Shia Muslims. Yule Imam Ayatollah Khamenei, yule ni kiongozi wa pili kwa ukubwa kwa Waislamu wa Shia, kiachana na yule ambaye yuko Iraq.
Okay.
Yule ni wa pili kwa ukubwa, ana wafuasi zaidi ya milioni 100. So umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa hata ukikaa na Waislamu, kuna ambao ni Sunni wanaita, kuna wengine Shia.
Shia.
Ukikaa nao hivi ukiwaweka pamoja, wengi huwa wanagombana, wanapishana. Kuna baadhi ya vitu wanapishana, yaani kuna baadhi ya vitu hawakutani katikati.
Hawakutani.
Kuna baadhi kwenye mafundisho wanapishana. Wale ni kwanza wale Iran kila siku nasema sio Waarabu, ni Waajemi.
Yeah, ulizungumza.
Yeah, wale ni Persians, sio Waarabu wale.
Yeah.
Wale ni Waajemi. Umeelewa vizuri? Sasa dunia inatakiwa ielewe ile ni vita ya kina nani.
Okay.
Kwa Wakristo wakiamini kwamba Israel wako upande, ndio maana Israel sio mlengo huo wa Wayahudi, sio mlengo huo wanaofikiria wao. Wana imani yao tofauti.
Ambao umeandikwa
Wana imani yao tofauti kabisa. Hadi mwaka mpya wao ni tofauti.
na kwetu sisi.
Hata mafundisho yao ni tofauti. Ndio maana juzi kati ukipitia mtandao wa TRT ilitoa clip wale vijana wa Kiyahudi wanatemea mate mlango wa kanisa. Si umeelewa vizuri?
Elewa vizuri.
Kwa ile watu wengi wameweka muktadha wa kidini, lakini ile ni perception tu. Kwa sababu wengi wanaita pale waliko Israel ni promised land, yaani wanaita nchi ya ahadi.
Ah, yeah.
Lakini mchakato wa kuliunda taifa lile ulitokana na baadhi ya maeneo mbalimbali kutaka wapelekwe wale kushindikana.
Okay.
Unajua wale wengi wametoka Ujerumani, Poland, yani ile mashariki ile, Urusi, hiyo Ukraine yenyewe unaita, Jews wale, Wayahudi wale, wengi wao ndo Wayahudi.
Oh. Okay. Okay.
Hata ukimtazama washikaji zake, ukitazama wakina Vladimir Putin, washikaji zake ni Jews, wakina Roman Abramovich.
Okay. Ya, ndio maana sasa kuna na uraia pia kule.
Ukienda hata huyu rais wa Ukraine, Jews,
Forensic.
Zelensky, Jews. Wale wako wengi sana. Sasa hata katika utengenezaji wa taifa lile la Israel ni diplomatic, kuna namna watu waliuziwa hisia, kwa sababu wale walitaka kupelekwa Uganda before,
Nilisiwe kusikia pia hiyo.
baadaye wakataka kupelekwa Madagascar, wakataka kupelekwa Uganda wakakataa, wakataka kupelekwa Madagascar wakakataa, kwamba Madagascar kingekuwa kisiwa cha Israel, Wayahudi wangekuwepo pale, walikataa.
Wakajitenge pale. Ikataa pia ile.
Ndo wakaenda wapi?
Mashariki.
Mashariki ya Kati, kakatwa ile Palestina. Kwa vitu vingi vinafanyika for perception tu, watu wameuziwa hisia. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Wale ni very powerful. Wayahudi ni very powerful kuliko kawaida, kwa sababu wale unaowazungumza wale ndo wamiliki wa hii dunia.
Wana nguvu sana.
Wale Wayahudi unawaona, wale ndo wanaomiliki mfumo wote wa dunia, wao ndo wanaoendesha.
Wayahudi.
Ushakujiuliza nani anamiliki internet?
Hapana.
Hivi siku ikitokea tu leo pap internet imekatwa,
Maisha ya dunia yanabadilika totally.
habadilika eh?
Yeah.
Ni uraibu huo, si ndio?
Yeah, uraibu ushakuwa
Tanzania ilivyozima internet, wewe ulikuwa unaishije?
magumu sana.
Ulijisikiaje internet ilivyorudi?
Amani kabisa.
Uraibu sio uraibu?
Tayari ni uraibu.
Wewe unajua nani anamiliki internet?
Hapa hapa.
Wale Israel, wale Wayahudi ndo wamiliki wa hiyo dunia.
Ni mfumo yao ile.
Hii dunia ni ya kwao, mpaka mifumo ya kibenki.
Oh.
Siku moja nilizungumza, tulikuwa nje hapa, nikwambia familia ya Rothschild, hawa ndio watu ambao kwanza wewe unaiita vita, ukiona dunia unaita vita, wenzako wanakwambia ni kubalance shilingi, tunaweka sawa hela yetu.
Eh, sawa.
Rothschild, ile familia ilikuwa inaweka hela Triple Alliance, Triple Entente.
Eh, eh, eh,
Si mnapigana huku wanatia hela, mnapigana huku Triple Alliance wanatia hela, Triple Entente wanatia hela.
eh. Kama kubeti tu yani.
Walianza kufadhili vita tangu Napoleon Wars 1800 na huko walikuwa wanafadhili vita.
Way back.
Wakati sisi huku babu zetu wanafunga na migomba au wanatembea na nini peku, watu huku washakuwa na akili za kufadhili vita.
Eh, vita.
Rothschild wale wanaidai dunia. Hakuna serikali ambayo haidaiwi na ile familia.
Ah.
Na hata mtindo wao wa maisha Wayahudi ni tofauti na dunia ya kawaida.
Mm.
Kuna documentary moja niliipitia, familia ya Rothschild, kile kizazi chao, akili hivi vyakula ambavyo sisi tunakula awali, kuku wa kisasa tunakula sie, sijui nini, sijui maandazi ya kisasa tunakula sie, mayai ya kisasa tunakula sie.
Eh. Eh. Hatuwezi. Eh.
Vile genetic modified vitu wao hawatumii, wanakula vitu vya asili kabisa, na wana mfumo menu yao ya kula.
Mm. Mm.
Rothschild, kizazi chao wanafuata kizazi cha zaidi ya miaka 100 nyuma, walishawekewa mfumo, wanatakiwa mle nini, mfanye nini, mfanye kile kizazi kipo mpaka leo.
Sawa kabisa. Mm.
Very smart, very intelligent. Wale alikuwa na watoto watano, Akawasambaza, alipeleka mmoja Paris, akapeleka mmoja London, akapeleka mmoja Naples Italy.
Aha. Mm. Mm.
Wakawagawanya wale watoto, nendeni katika hayo maeneo, fanyeni kazi, kopesheni hizo, milikini mfumo wa dunia.
Ah, yeah, kila mmoja na ah. Mm. Mm.
Kwa wale wanamiliki mfumo Israel.
Ya dunia. Kwa hiyo inawezekana hata hii vita ni watu wanataka waweke mahesabu yao sawa.
Ipi hii ya wapi kule?
Huu mvutano wa Iran na nani?
No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm. Ah.
Kuna kitu ambacho ulikuwa kama ulikuwa unakizungumzia.
Aha.
Kilichotokea, hizi vita zilizotokea au vitu vilivyotokea ni kwa sababu sasa hapa tunatakiwa tuende deep kwamba dunia unayoiona hakuna kitu kinachoitwa demokrasia.
Ah. Yeah. Yeah. Mfumo.
Hakuna red. Ukienda Marekani wanasema there is no red or blue.
Oh, Republican Democratic.
Hakuna hiyo kitu. Wanasema kuna watu table number 10, hao ndo wanakaa wanaamua nani awe rais wa nchi.
Eh, yeah. Wanasukuma kete tu.
Vetting wanafanya wao.
Ah.
Sio, umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani vetting wanafanya wao.
Aha. Ah.
Dunia hii wanaamua wao nani awe rais, nani akae wapi, na mfumo wa dunia
Ah. Ah.
mmiliki, yani mtu rais wa Marekani ndio rais wa dunia. Kwa hiyo wao wanaamua kiranja awe nani wa dunia.
Katika kila eneo.
Wanakaa nyuma, wanaangalia vetting wanafanya wao.
Ah.
Wakishamaliza table number 10, ni watu ambao hawana vyombo vya habari ila wanamiliki habari.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Eh.
Hawapigi kura ila wanamiliki wapiga kura.
Wanamiliki wapiga kura.
Sio, umeelewa vizuri?
Okay.
Hawamiliki nchi ila wao ndo wanaongoza nchi. Kuna BlackRock na Vanguard.
Mm.
BlackRock tunaiona, Vanguard hatuioni, private.
Ndio.
BlackRock ni public.
Okay.
Wao watu ndo wanaoamua nini kifanyike kwa wakati gani, kwa sababu gani, kwa interest gani. Sio, umeelewa?
Ndio hicho ambacho nakizungumza kwamba unakuta sometimes wanapiga kura na nchi candidate fulani anaongoza katika majority ya watu, lakini baadaye hiyo veti unaoizungumza anakuja anapata mwingine.
Wale washaamua, achana ile bunge la Senate kule.
Eh, eh.
Ila wao tangu huko nyuma wanajua mpaka mnavyobaki wawili washajua nani anatakiwa akawe rais pale.
Ah,
Na ukishakuwa pale utakiwi kwenda nje na kile ambacho wao wanakitaka.
ah,
Sasa ukienda nje na kile wanachokitaka ndo kuna mambo mawili, ukachafuka ama ukapotea.
eh, eh, popote.
Wale ndo wanaoamua.
Mm,
Kuna mtu wanamuita debt engine, JP Morgan, mfumo wa kibenki ni wake.
mm,
Kuna John Rockefeller, mambo ya madawa, yeye ndo kakaa pale, ndo aliambia dunia achaneni na mambo haya madawa, achaneni nayo haya, sijui madawa ya asili, sijui afya lishe, achaneni nayo, tumieni dawa za hospitali, kutengeneza dependence.
mm, yeah, yeah. Ah, mm, mm, mm. Ah, okay.
JP Morgan ndo jamaa ni debt engine, ndo huyu ambaye alilazimisha kuweka kwa Federal Reserve Bank Marekani, kwamba tuwe na mfumo wa kibenki, tuiendeshe hii dunia kwa mfumo wa madeni, watu wa dependent kwetu.
Mm, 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 mm.
Na JP Morgan ndio mmiliki wa Titanic, na kuna wafanyabiashara kadhaa walikuwa wanapinga kuwepo kwa Federal Reserve Bank Marekani, FRB.
Ah, okay, okay. Yeah,
Wakaambia sikizeni, tumetengeneza Titanic, meli kubwa sana hapo, twendeni jamani Uingereza.
tukale bata.
Alafu dakika za mwisho JP Morgan akacancel tiketi yake ya kusafiri.
Yeah,
Walioenda wakapotea.
wakazama.
Baada ya kupotea, Marekani inakuja kutengeneza Federal Reserve Bank, inawashwa mashine ya kuchapisha fedha.
Ah. Hicho
Dunia inavurugika kwenye mambo ya madeni.
Titanic kutoka kuna meli kwa script.
Yaani unadaiwa wewe, uko tumboni unadaiwa.
Deni la taifa limeongezeka kwa asilimia.
Wewe kila siku unajadili deni la taifa, uko tumboni unadaiwa.
Asia.
Huko tumboni unadaiwa.
Mm. Aha.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sasa point yangu nini?
Yeah. Aha.
Point ni kwamba yani kinachoendelea ni kwamba Iran sio Marekani.
Mm.
Unafikiri hata Trump kuna wakati unakuta hatamani kuingiza nchi katika vita dhidi ya Iran.
Aha, yeah. Kama binadamu sasa.
Kwa sababu hakuna interest. Yaani ukiniuliza Marekani anaenda kupigana na Iran kwa sababu gani? Wewe ni kuuliza.
Wao si wanadai mfumo. Kwa mfano juzi walisema kwamba kulinda maslahi ya waandamanaji wasiuliwe, baadaye wakazungumza kwamba sio raia wake.
Yeye ni raia wake wale. Sasa ushawahi kujiuliza?
Hapana.
Basi ndio ujue kwamba kuna watu wana operate behind the scene ambao wanahitaji ufanye kitu ambacho usingefanya na kuwa tofauti, kwa sababu kwa kitu nilikuwa nikisoma, kwa mfano hii kinaitwa State Street, the Moral Police.
Mm. Eh, eh, mm. Yeah. Eh,
Ukiisoma hii ina vitu vitatu: environment, social and governance.
eh, eh,
The moral police, state governance, street governance inaitwa environment, social, economics, uchumi, mazingira, kijamii.
aha. Yeah. Kijamii.
Ndo kitu ambacho watu wanapambana kucontrol katika hii dunia.
Mm,
Donald Trump kinachomtokea kishakuwatokea marais wengi.
mm, mm,
Watu wanakupush kwamba fanya.
mm,
Unadhani zile Epstein files zimevuja kwa bahati mbaya?
mm.
Si imevuja baada ya Marekani kuanza maridhiano. Israel anasema mpige, Marekani anasema tuna maridhiano.
Tutamaliziana.
Maridhiano yalipoanzishwa zikaachiwa zile files, kama unakumbuka.
Okay. Yeah, sure.
Umeipata connection hapo?
Naanza kuona sasa kwamba yeah, naanza kuconnect dots.
Umeanza connect dots, eh?
Yeah.
Okay. Iliwahi kutokea kuna operation moja ya jeshi la Marekani.
Mm, mm, mm,
Alisign Chief of Staff Lyman Lemnitzer General mwaka 1962.
ah,
Kuna operation inaitwa Operation Northwoods. Ile operation ilikuwa ni retaliation ya Cuba Revolution ya mwaka 1959.
mm,
Baada ya Fidel Castro kuichukua Cuba 1959, sawa, akataifisha mali zote za Marekani, akabadili mifumo mingi,
mm, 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 mm,
Cuba ikawa ni communist.
mm.
Afu Cuba yuko juu.
Yeah,
Marekani akamtazama akaona yule ni threat, ni tishio.
yeah, mm,
Tangaza ukomunisti, sisi tuko hapa tu pembeni, haiwezekani.
yeah. Tumeisha.
Wakati mfumo wa Marekani wa kibepari.
Yeah.
Operation Northwood ilikuwa ni mpango ambao jeshi limekaa, limesaini ule mpango, alafu sasa sikiliza Operation Northwood ilivyokuwa 1962.
Mm, mm,
CIA, Central Intelligence Agency Marekani, wakapewa assignment kwamba mtadungua ndege, sawa, iliyobeba raia, mtazamisha meli, sawa, unclassified information, mtazamisha meli karibu na pwani ya Cuba, alafu tutamlaumu Cuba.
mm, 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 mm. Eh, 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 eh.
Tadungua ndege, tutamlaumu Cuba. Tutaigonga meli ya jeshi la Marekani, alafu tutapata sababu ya kuivamia Cuba kijeshi.
Reason.
Operation Northwoods ilisainiwa na Chief of Staff Lyman Lemnitzer wa jeshi la Marekani,
Okay. Oh.
ikapelekwa kwa State Secretary, ifike kwa Rais John Francis Kennedy ili aweze kuidhinisha hiyo operation ifanyike chini ya CIA.
Mm. Eh, eh,
John Francis Kennedy akagoma kusaini ile.
eh. Alivyoiona.
Siwezi kusaini kitu kama hichi, hakina maana yoyote, haina sababu.
Mm. Taua raia. Mm.
Bana amekataa, sawa.
Eh. Mm.
John Francis Kennedy alimaliza urais? Hakumaliza.
Mm.
Mwaka 62 ule ule aligoma mwezi wa 5, mwezi wa 7 sijui wa 8 akaanguka Dallas, Texas.
Mm. Wakamondoa.
Alifariki, alipigwa shaba, kwani umesahau?
Ya, nimesikia.
John Francis Kennedy. Operation Northwoods. Nyuma ya hii kitu kinachoitwa Al-Qaeda.
Mm.
Hivi Al-Qaeda imeishajeishaje, unaelewa?
Hapana.
Mission ya kumuua Osama sio ya kumteka, wewe unaelewa imeishajeishaje?
It was a script.
2001 Twin Tower.
Mm.
Mmiliki wa Twin Tower hakuwepo ile siku na si kawaida yake kutowepo.
Mm.
Vitu vingine ni ukivisoma soma vipo katika maandishi.
Extra. Eh, eh.
Ni conspiracy lakini vinasomwa na viko wazi na vina make sense ukivisoma.
Yeah. Mm. Ni script, yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo they teach you, they rule on behalf.
Yeah.
Yeah.
Mm. Okay, sawa. Farhan, nimegundua kuna vitu vingi sana ambavyo tukatenga muda mzuri tukazungumza. Ni tugeukie Epstein file. Kikweli Jeffrey, mambo yamekuwa ni mengi sana, amezungumza mambo mengi sana. Nitamani nije nisikie kauli yako hasa katika hichi ambacho Kwanza unadhani ni kwa nini Jeffrey Epstein faili zake zimekuja kwa wakati huu hapa na lengo lake kubwa ni nini? Sasa maana ni kitu ambacho kilikuwepo, ni story ambazo zilikuwepo na zilikuwa zinafahamika, lakini zimekuja kuibuka katika kipindi hiki. Farahani, nini ambacho unachokiona katika hili? Kuna wengine ambao wanazungumza kwamba ni nadharia, sio ukweli, ni watu wamekaa chumbani wakaandika wakatengeneza AI na nini, tukavujishe vinaonekana, na kuna wale wanasema kwamba ni story za kweli. Lakini katika ukweli, kwa nini mpaka sasa hivi hakuna aliyekamatwa hata mmoja, kwa maana kufunguliwa kesi ya mashtaka na kahukumiwa?
Kuna msemo mmoja maarufu sana unasema, why bribe the regulator while you can become the regulator? Kwa nini tumpe hongo mwendeshaji wakati wewe unaweza kuwa mwendeshaji? Kuna kitu kinaitwa the Goldman Sachs ama the Network of Alumni. Kwa watu watatu tu duniani.
Yeah.
They don't buy people, they install their own people. The Goldman Sachs, the Network of Alumni. We don't buy people, we install our people. Sio, umeelewa vizuri?
Ikoje?
Si ndo tunaenda?
Sawa.
Sasa mfumo ulivyo, ili mimi nikucontrol wewe, huwa unatakiwa uwe mtumwa kwangu. Dunia haina mtu maarufu, ila tunakupa umaarufu. Tunakutengeneza kuwa maarufu kwa sababu zetu sisi binafsi za wewe kuwa maarufu. Kama ulisikia sauti ya Michael Jackson akizungumza na mshikaji wake anaitwa Dieter, anasema kuna watu wanataka kuniua. Hawataki, yani wanataka kuniua, hawataki niishi. Dieter anamuuliza ni nani? Anasema ni watu zaidi ya serikali.
Okay.
Unaelewa mtu akisema zaidi ya serikali.
Watu kubwa zaidi.
Kwa hiyo dunia au hata anayenitazama takiwa afahamu kwamba hakuna mtu maarufu kwa njia zake mwenyewe. Unatengenezwa kuwa maarufu. We make you be famous. Na tuna sababu zetu za kukufanya kuwa maarufu.
Purpose fulani.
Na tuna mtindo wetu wa kukufanya kuwa maarufu. Alafu tukishakupa ule maarufu, tuna namna ya kuondoka nao pale tutakapohitaji. Kwa kuna namna mbili. Kwa kukucontrol kupitia past yako ama kwa kucontrol kupitia tulivyokupa the present one. Kwa unachagua wewe. Au cha tatu, execution, ufe, maisha mengine yaendelee.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mfumo ule wa Epstein ndio mfumo wa kidunia. Ndio unaweza ukasikia mtu pale, si umesikia sio wanakula nyama za watu, sio wanaingilia watoto kinyume na maumbile, wanafanyaje?
Yeah. Wanalawiti.
Wana video zako, wana picha zako. Ishawahi kuwa na huo mfano. Kipindi nafundisha niliwaambia wanafunzi wangu kitu kimoja: umaarufu wa kuutafuta au umaarufu wa kuulazimisha una gharama. Watu watakupa, ukitaka umaarufu watakupa, ukitaka pesa watakupa, lakini watabaki na past yako ili tukucontrol.
Watakupa. Watakupa.
Mwingine anaweza kuta ametumika kinyume na maumbile, alafu video watu wanayo, wanakaa nayo tu sehemu wanakuangalia, kukucontrol ili usiende mbali na wale pale wanapotaka wao.
Wameka sehemu.
Yaani kama wamekufunga kamba kwenye shingo hivi, kwa maana naona tupiga sana bana. Haya, si umeelewa vizuri? Ndo kinachotokea pale, ndo mchezo unaofanyika pale. Kwanza tunakupa umaarufu, we have network, tunajua namna ya kufanya uwe maarufu, lakini hutakiwi kwenda na script yetu sisi. Kwa ile kitu ni real. Ni real, it's real issue, kwa sababu video zipo na sio AI.
Ni ukweli kabisa.
Alafu zimetolewa na Department of Justice ya Marekani, Wizara ya Sheria.
Okay. Wameibua zile.
So ameibua document ambazo watu wamezifetch zipo. Kuko kawa na mjadala ziachiwe au zisiachiwe. Rais akagoma kusaini Donald Trump. Watu kwa mujibu wa sheria kazacha tuzitoe.
Ndo zimetolewa zile Epstein files, na ziko nyingi, zina video nyingi, machapisho mengi.
Mm.
Ndo mle ambapo ndo wamekuja kuona kumbe kuna issue ya madawa, kuna issue ya magonjwa ya kutengenezwa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wanaamua sasa hivi lije gonjwa gani, dawa yake iko sehemu fulani, tutatoa muda fulani.
Mm. Mm.
Yeah, ndo vinavyotokea bwana.
Kwa nini hasa Trump anatajwa sana na kuna wengine ambao wanazungumza kwamba imekuja baada ya Rais Trump kuanza kugoma kama kusita fulani hivi kwanza mazungumzo na Iran wakati washapeleka vile vitu kula wakapigana na nini. Kuna uhusiano kwamba katika hili Trump anashinikizwa kwamba aweze kuishambulia Iran na ndio maana ameweza kuibua vitu kama hivi kwa wakati huu.
Yeah. More possible.
Mm.
More possible. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba we made you, we can destroy you.
Mm.
Unajua Donald kiachana na mambo ya urais before alikuwa ni mfanyabiashara.
Yeah.
Na ile network ni ya wafanyabiashara.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Na ndio maana inajaribu pia kuibuliwa mara Greenland, mara Cuba, mara Venezuela, mara wapi, kujaribu kuzima kile kitu.
Mm. Okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini hivi venyewe kimetoka, si kimeenda.
Yeah.
Na Marekani hajaribu kupambana na issue ya Iran. Ndio maana Israel juzi jana umemsikia akisema naweza nikaishambulia Iran bila Marekani.
Marekani. Eh.
Kwa sababu anajua baada ya pale si ushatoa kile ambacho ulikuwa unakitegemea, alafu reaction haijaja vile ambavyo inatakiwa, si basi kwa hiyo lazima utafute plan B.
Yeah. Ah. Eh, eh, eh. Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo dunia ina vitu vingi.
Mm.
Ina vitu vingi sana.
Na vitu vingi sana. Na nini Clinton, rais wa zamani wa Marekani, ameenda kuchunguzwa na bunge na aliruhusu hiyo. Mwanzo alikataa, baadaye akakubali mwenyewe kwamba tenda yeye na mke wake na familia yake wakaweza kuchunguza hicho kitu. Ni kwa nini wamemuuzia mbuzi wa kafara Clinton? Nini alicho mess up? Ama ni kweli kwamba yeye ndo mtenda maovu zaidi?
Asabil,
Mm.
mfumo una vitu vingi,
Mm.
lakini ukishakuwa level ya kuwa rais huwezi kuwa msafi.
Mm. Mm.
Na ndio maana kuna nchi zimeweka kinga.
Mm.
Ukishakuwa level ya kuwa rais huwezi kuwa msafi,
Ah, kinga ya rais ya kutosha.
ya kutoshtakiwa,
Okay, sawa.
kwa sababu kuna vitu lazima utafanya. Mwingine kama alikuwa anafanya kwa ajili ya nchi, lakini tumemesa.
Kwa ajili ya nchi. Ah, kweli.
Ndio maana hivyo. Kwa ni vitu vya kawaida tu.
Kinga madaraka.
Lazima iwe.
Watamfunga ama wakaipeleka tu hivi kwa sababu ya mambo fulani.
Itaenda itaachiwa tu.
Ah, hawezi kufanya chochote.
Ngumu. Ngumu. Ile ni Marekani ujue.
Ili kiongozi wao mkubwa hawezi kumdhalilisha.
Marekani. Marekani ile kaka.
Unaiona wapi hili saga? Litaisha vipi hasa? Litaondoka na watu ama kwa sababu nimeona kuna scenario ambayo inasukuma kwamba wanasema kwamba wanaotajwa katika ile listi ni wale wenye nguvu. Kwa hiyo itaenda, lakini hawezi kuja kufungwa kwa sababu ni wenye nguvu pia.
Yeah, si wameshatoa kabisa. DOJ imesema haitomshtaki mtu yoyote.
Ah,
Haitomshtaki mtu yoyote. Ile ilishaisha.
yeah.
Ishaisha. Hakuna mashtaka yoyote atakayofungua.
Ah.
Kwa ndo unatakiwa uelewe dunia inavyoendeshwa. Ila ingekuwa Afrika ile tungezungumzia haki za binadamu dakika hiyo.
Eh, eh, sana.
Tungeambiwa huyo kiongozi Marekani angesema nitakuja kuvamia kijeshi kwa sababu haki za binadamu zimevunjwa, si ndio?
Eh, yeah. Yes, yes.
Si umeona dunia ilivyo eh?
Yeah.
Kwa hiyo dunia bana ina utofauti, ina namna yake ya vitu kwenda, ina namna yake ya vitu kuviendea.
Yeah.
Kwa sababu pia unagundua pia hakuna aliye msafi.
Ah. Yeah, kweli.
Kwa sababu Jeffrey Epstein kuna kijana mmoja kutoka familia ya kifalme yenye dini kali sana ya Kiislamu.
Mm. Eh, mm.
Alikuwa anamfundisha Epstein Quran.
Eh, eh.
Alafu baadaye anamtumia email anaomba wanawake watatu wa Kirusi.
Moja vitu vinavyopatikana huko ndani. Eh,
Yaani kwamba wewe umetoka kumfundisha Quran, alafu dakika chache mbele unaomba mizigo ya Kirusi.
eh. Ipatikana.
Inapatikana. Kwa hiyo dunia ina vitu vingi sana.
Lakini katika hilo kuna hata watu wamezungumza kwamba huko hatujamuona Khamenei, hatujamuona Xi Jinping, hatujamuona Putin. Hivi hao ni kweli hawapo ama ni nini? Na kwa nini hawapo?
Kama ni kweli.
Sasa network, kwenye network ya wapo. Hii ni network ya wafanyabiashara, watu maarufu.
Wasanii.
They create. Hivi ndio vitu vya Marekani, fantasy. Si unajua maisha yao ndio vitu wanavyopenda vile.
Nilimwona mpaka Jay-Z, kuna taarifa zilikuwa zinasema kwamba amekimbia.
Haiwezi kukosa, haiwezi kukosa. Kaka, hiyo ndio mifumo ya Marekani.
Okay.
Sio Marekani, nchi zote zinapenda penda umaarufu. Hakuna umaarufu wa mwenyewe kaka. Umaarufu watu watakutengeneza. Ukitaka mwenyewe kuna umaarufu na umashuhuri. Umaarufu watu watakupa. Umashuhuri ndo unaweza kuutengeneza mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Ila umaarufu, watu wanakupa.
Wanakupa tu cha ukitaka.
Wanakupa. Watu wanakupa umaarufu. Kwa maana mimi nakushauri hata wewe, roho yako inyauke kama mti. Kitaka hela hizo, watu watakupa.
Farhani, swali langu la mwisho leo ili tuweze nikuache pia wafanye mambo mengine. Nataka tuanzie kwanza huku. Rais Obama miongoni mwa marais ambao amewahi kupendwa sana, sio Marekani tu, hata huku Afrika, hasa alikuwa kwa sababu alikuwa ni mweusi. Na kuna mambo mengi sana ambayo Obama alikuwa akiyafanya, japokuwa pia na mabaya yake pia, lakini ukiangalia alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye kwanza wasanii walikuwa wanampenda sana, asilimia kubwa sana, na vitu vingine vingi sana. Lakini amekuja baada ya Trump kuingia madarakani, hata before, like tukiona sana misuguano yao ambayo ikiendelea. Na this time nimeona msanii pekee anayekuwa kidogo anamtetea Trump ni Nicki Minaj. Na scenario miezi kadhaa nyuma imetokea hii Tanzania pia kwamba wasanii bwana maswala nini na nini yasihusike. Minaj na kumtetea Trump hasa, unamwona ikimletea madhara? Maana kuna watu wengine walikuwa wanasema kwamba anaweza hata Marekani yenyewe akaikosa akaondoka.
Inategemea. Inategemea. Tegemea na vitu vingi. Unajua amechagua upande wa Donald Trump sasa hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna skendo ilitokea nadhani katika level ya kifamilia. Lakini mwisho wa siku what happens in Dubai remains in Dubai. Kinachotokea Dubai huwa kinabaki Dubai. Pale hakuna tena kitu kitakachotokea kingine. Hakuna. Huwezi kuwa ukawa karibu vile na rais kama wana issue yote ya kuhusiwa kwenye kitu chochote kile. Wapo karibu, maana yake she is safe now. She is safe. Vile vitu vya kawaida tu kaka. Kwa mataifa yao nategemea tu duniani kote kaka, kama mfumo hukutaki ndio utapitia tabu. Ukiwa sehemu ya mfumo maisha yataenda.
Nilimwona anaandika kusema kwamba mimi nitaendelea kuwa wa Trump na hakuna kitakachonibadilisha. Na ana fan base ya mashabiki, lakini yule mtu huoni kama anapoteza ile.
Hapana, ni msimamo wake. Unajua shida ni moja. Kuna wewe afu kuna wewe na maisha yako. Kuna wewe mwandishi, kuna wewe na maisha yako.
Personal.
Kwa hiyo yeye kaamua vile maisha yake. Kwa hakuna ambacho kitaweza kubadilika kwa Nicki. Na dunia inataka uamue uwe wa moto au wa baridi, usio vuguvugu, utaishi.
Chagua.
Chagua kuwa moto au baridi, utaishi. Ukiwa vuguvugu utakufa mapema, yaani ndio utakuwa wa kwanza kufa. Yaani usiwe CCM, CCM kidogo, Chadema kidogo. Wewe ni vuguvugu, wewe utakufa wa kwanza. Ila kama CCM kwa CCM utaishi.
Taishi.
Kama Chadema kwa Chadema utaishi.
Taishi.
Sio vuguvugu kaka. Dunia haina nafasi kwa watu ambao wanataka kuishi vuguvugu, haina.
Wa moto wa moto.
Simple.
Nimeona ni siku kadhaa zimepita, kupitia page ya Rais Trump aliposti video ya Obama na mke wake Michelle wakiwa muonekano kama wasokwe hivi. Si, ni video ambayo ya AI ambayo imetengenezwa katika page yake, kiongozi mkubwa kama yule. Ulivyoiona kama mchambuzi, ilikuwa na maana gani hasa hiyo?
Waliikanusha na Trump alisema mwanzo wa kuona kile kipande, lakini baadaye ilivyopostiwa ndo ameiona. Ila wanasema Donald Trump huwa kwa mujibu wa Natalie Harp na Davis Scavino, wanasema kwamba Trump huwa anaposti usiku sana au asubuhi sana. Yeye mwenyewe akiposti. Akiposti mwenyewe huwa ni usiku sana au asubuhi sana.
Yeah.
Na huwa anaweka sign ya DJT pale chini.
Posti zake.
Post zake akiwa ameposti mwenyewe anaweka DJT chini kwa maana Donald John Trump. Maana hiyo ameandika mwenyewe.
Yeah, okay.
Lakini akipost yule bibie hapa ama Danny Scavino huwa zinaenda tu kawaida. Kwa wachunguzi wa mambo wanasema ni kweli ile yeye hajaipost. Jambo lakini unaweza kuta labda wanamlinda tu rais, lakini imeleta shida kubwa sana White House, na yeye amegoma, anasema hataomba msamaha kwa sababu hakuona hicho kipande. Lakini Republicans wengi wamemind na wanataka maelezo kutoka kwa Rais Donald Trump. Unajua ile ni nchi ya demokrasia na si kitu kizuri kile kilichofanyika, lakini Trump anakiri ya kuhusika.
Kweli. Italeta madhara gani hasa kwa kiongozi kama yeye?
Shida ni moja. Unajua Trump ni media guru, ni mtu ambaye pia anaijua media, pia anajua siasa kijanja. Kwa it's more obvious kwamba hakuna kitakachotokea. Very obvious hakuna kitakachotokea. Ataibua jambo lingine, watu watajadili jambo lingine, maisha yataendelea.
Wana ubaya gani yeye na Obama? Kwa nini Obama kila siku amekuwa akivimbisha sana?
Trump ana ugomvi mkubwa sana na Joe Biden kuliko Obama. Kuliko Obama, na nothing serious, nadhani ni siasa tu. Man, nothing serious.
Ni Trump anampiga mtu ambaye anayemsaidia Biden.
Trump ana Biden, yani kwa sababu Biden ndo katoka kuitawala Marekani. Kwa naamini maelezo mengi ambayo Marekani walionayo hivi sasa ni kwa sababu ya Joe Biden. Ndio maana muda mwingi sana amekuwa akimpiga Joe Biden sana kuliko Obama. Obama ni mara chache chache sana amekuwa akimtaja.
Okay, sawa. Tumalizie la mwisho. Unadhani Trump kwa namna ambavyo amekuwa ni kiongozi fulani hivi ambaye kila kitu kinapotokea anatoa comment yake. Juzi kwenye tuzo za Grammy alicomment bana, shows zilikuwa ni mbovu sijui na nini. Kwenye Super Bowl juzi NFL katoa maoni yake. Amekuwa ni kiongozi wa namna hiyo. Kwa nini anakuwa kila kitu ana react maoni yake?
Hasi ndo unajua ndo mtindo wa Trump wa maisha ule. Trump kabla kuwa rais yale ndo maisha yake. Amewekeza kwenye media, entertainment, amewekeza kwenye majengo, biashara. Kwa anajua vitu. Anajua sana vitu vingi. Grammy aliimind kwa sababu mchekeshaji alimtandika. Akaimind. Na ile kule kaimind kwa sababu yule Bani, I don't know.
Bad Bunny, yeah.
Ameingia na bendera za Latin America. Kwa ndo ugomvi wake ni ule ule. Kwa yeye waga anatafuta tu vitu, akiona kwamba hapa nimepigwa, lazima naye ataonesha kwa atarudisha. Kama bibi mkubwa jana alisema kwamba na mimi nitasema, ndo Trump hivyo hivyo naye mwenyewe. Mtu akimtandika huwa akubali. Atatafuta namna tu atandike. Maisha yatasonga. Lakini mtu akupost na huwa anaenjoy sana mwenyewe.
Farhan, tumezungumza mambo mengi sana. Lolote ambalo natamani kushare na watazamaji wanaokutazama sasa hivi, lipi unatamani kuambia?
Bana mimi hakuna kitu kipya. Hamna kitu kipya, mimi nashukuru bana kwa nafasi.
Yeah, sure.
Muhimu tupambane.
Yeah, kweli.
Hamna kitu kikubwa, hakuna kitu kidogo. Hakuna utajiri, hakuna umaskini. Sisi ambao tulikuja mjini bila mjomba, bila dada, bila mtu yoyote kwenye ofisi yoyote, tupambane. Ukigeuka nyuma alafu ukiona kwamba unajua ukiishi, geuka nyuma, nikianguka leo hao waliopo nyuma yangu wataishi. Ukiona hawa babu hawa wanaweza kazikwa na mimi siku chache zijazo, basi kaza. Kaza tu. Kaza, uione kesho kwa ukubwa. Lakini uwe hai, kumbuka kuwa hai. Linda afya, fanya kazi sana, ila usisahau kuishi.
Kwenye kuishi hapo kuna vitu vingi sana.
Relax, have fun. Have fun.
Hivi yake sio dhambi ile.
Have fun, having fun. Sasa inakuwaje dhambi wakati ni maisha yako binafsi?
Kuna extra.
Sasa si unatakiwa uoe, unatakiwa uoe, unatakiwa uwe na mpenzi, mpenzi wako, mnatoka zenu, hakuna kikubwa ujue. Katika maisha hakuna kikubwa. Pata zenu 50,000, 20,000 ya kwenu. Nenda la sehemu mnaagiza chips mnakula. Kumbukumbu ile ujue inaishi, inadumu ile. Have fun, make history.
Hivi katika kwa Farhan, kuna ni ubaya ama ni nature mwanaume ku date na wanawake na mwanamke zaidi ya mmoja au zaidi ya hapo? Ikitokea ni tuichukulie kama nature ama tuichukulie kama kosa ama dhambi?
Ule ni uhuni, sisi ni wahuni. Sisi ni wahuni. Anatakiwa tuache uhuni. Unajua Mikosi ipo, sio utani, ni Mungu tu anaamuaga kutulinda.
Eh, hiyo ipo.
Lakini kuna kila mwili una mikosi yake. Mikosi ipo, Mungu tu anaamua kutunusuru vijana.
Ah, ah,
Ila mikosi ipo, kila mwili una maagano yake.
mm,
Kuna mwingine akatoka kulala na mbabu ambaye alikuwa ana maagano yake ya mali, afu anakuja kwako.
ah, eh,
Elewa, mikosi ipo, naibeba, riziki zinafunga, unaona mambo hayaendi, unalaumu hela hamna, hela ipo, lakini wewe unaitumia vibaya.
unaibeba. Eh, ah, ah, eh,
Sio, umeelewa? 10,000 hiyo inatosha, lakini 10,000 ukiwa na wanawake watatu wanne, huyu akiomba vocha 1,000 1,000, watatu inakuwa 3,000, 7,000 imebaki, ujala hapo, si ndio?
3,000. Eh, eh, kweli.
Kwa mikosi ipo.
Ah.
Uhuni ule sio mzuri, hautulipi, sema tu ndo tutafanyaje, lakini hautulipi.
3,000.
Tunachokipata ni kingi tofauti na wazee wetu zamani.
Eh, sasa hivi.
Niamini mimi, kizazi chetu sisi ni matajiri kuliko wazee wetu.
Eh, eh, kweli.
Tazama simu unayomiliki. Baba hakumiliki hiyo simu.
Eh, yeah, sure.
Sio, umeelewa vizuri? Tazama una kitanda kikali, lakini baba katika umri wako hakuwa nacho hicho kitanda.
Eh, yeah, sure.
TV yako umeiona?
Yeah, kweli.
Katika umri wako baba hakuwa nayo, hakuweza kuaccess hivyo vitu.
Eh, za nyumbani kabisa iko.
Kwa sisi ni matajiri kuliko kizazi kilichopita. Lakini sisi ni wahuni. Mapenzi yanatupotezea hela nyingi, yanatupotezea muda. Na sasa hivi makaburi mengi wamezikwa vijana wengi, si kwa sababu wamerogwa.
Eh, eh, eh,
Mapenzi yameua wafalme wengi sana.
eh, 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 stress, depression.
Niamini mimi, mapenzi kama si kwa maradhi, kwa stress. Kama si maradhi, stress zimeua wafalme wengi sana.
Eh, eh,
Mapenzi, wafalme katika makaburi 10 ya vijana, 7 6 ya 10 ni mapenzi.
eh, mm, mapenzi.
Yameua wafalme wengi sana. Wafalme wengi sana wanaanguka katika umri mdogo kwa sababu ya mapenzi.
Mm, mm,
Hatuna self control. Yaani ukimpenda mtu unapenda kupitiliza.
eh,
Usipompenda mtu unamchukia kupitiliza. Kwa both sides, unayemchukia atakufa, na wewe unayempenda akupendi atakufa, ama atapata stress, vitu vyake havitoenda.
eh, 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 sure.
Kwa hiyo katika dunia hii ya vitu vinataka ufanywe kwa wingi sana, kuwa na kiasi.
Eh.